Yesu.
Unastahili sifa zote.
Ndio Yesu.
Unastahili sifa zote.
Pokea zote.
Mwambie astahili sifa zote.
Unastahili Bwana,
Sifa zote ni zake.
Sifa za moyo wangu Bwana unastahili.
Haleluya.
Amen.
Yeye Mungu ndiye anayestahili sifa zote.
Amen.
Asubuhi ya leo nataka tumsifu Bwana. Hebu geukia rafiki yako, jirani yako, mwambie ni wakati wa kumsifu Bwana.
Ni wakati wa kumsifu
Na hakika Mungu hushuka katika sifa. Haleluya.
Amen.
Nataka tumwimbie Bwana asubuhi ya leo wimbo unaosema hivi: God is worthy our praise, He is worthy our worship, and He deserves all the glory, honor and adoration.
Oh, yes.
Inaenda hivi: You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord, I give you all the glory, honor, adoration.
You are worthy of my praise,
worthy of my worship, Lord, I give you all the glory, honor, adoration.
You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord, I give you all the glory, honor, adoration.
You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord, I give you all the glory, honor, adoration.
Changanya mikono yako sasa, tumwimbie Bwana.
Hallelujah.
Twende. Pigia Yesu makofi.
Yesu.
Anastahili sifa za mioyo yetu. You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord, I give you all the glory, honor, adoration.
You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord, I give you all the glory, honor, adoration.
You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord, I give you all the glory, honor, adoration.
You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord, I give you all the glory, honor, adoration.
You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord, I give you all the glory, honor, adoration.
You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord, I give you all the glory, honor, adoration.
You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord, I give you all the glory, honor, adoration.
You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord, I give you all the glory, honor, adoration.
When all is said and done, utabakia kuwa Mungu.
When all is said and done, utabakia kuwa Mungu.
When all is said and done, utabakia kuwa Mungu.
When all is said and done, utabakia kuwa Mungu.
When all is said and done, utabakia kuwa Mungu.
When all is said and done, utabakia kuwa Mungu.
When all is said and done, utabakia kuwa Mungu.
When all is said and done, utabakia kuwa Mungu.
Twende wote. When all is said and done, utabakia kuwa Mungu.
When all is said and done, utabakia kuwa Mungu.
When all is said and done, utabakia kuwa Mungu.
When all is said and done, utabakia kuwa Mungu.
Hey, Yahweh utabakia kuwa Mungu.
Utabakia kuwa
Hey, Mfalme utabakia kuwa Mungu.
Utabakia kuwa Mungu.
Hey, Baba utabakia kuwa Mungu.
Utabakia kuwa Mungu.
Hey, Baba utabakia kuwa Mungu.
Utabakia kuwa Mungu.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Hallelujah.
Twende. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Inua, inua. Inua, inua.
Yesu.
Inua.
Yesu.
Bariki.
Yesu.
Bariki. Bariki.
Yesu.
Bariki.
Yesu.
You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord. I give you all the glory, honor, adoration.
You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord. I give you all the glory, honor, adoration.
You are worthy.
Thanksgiving opens doors for multiplication in your lives. I'm going kwa haraka. It confirms and ground your miracle, what the Lord has done. We say that we do thanksgiving by offering what we call Testimonial gift. We saw those 10 lepers after they were cleansed by the Lord. One of them came back and said, thank you. And the Lord told him, go your way and offer an offering as a show or a proof that you've been cleansed. Hallelujah. And for today, we are focusing on to the reasons for doing thanksgiving. Reasons for thanksgiving. Why should we thank the Lord? Kwa nini tumshukuru Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Tumeona kuna mambo inasababisha utele na mambo mengi, lakini nataka tuangalie kulingana na Zaburi ya Daudi anasemaje kuhusu kushukuru Mungu. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Msomaji wetu Zaburi 107 na mlango wake mstari wake wa 8 na wa 9. Tusomee.
Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Maana ushibisha nafsi yenye shauku na nafsi yenye njaa huijaza mema.
Hallelujah. Let them give thanks to the Lord for his unfailing love. Praise the name of the Lord Jesus. One of the reasons that causes us to be grateful or thankful unto the Lord is for his unfailing love. Hallelujah. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya upendo wake usiokoma. Hallelujah. Napenda uelewe Mungu anakupenda vile ulivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Na upendo wake kwa mwanadamu haukomi. Upendo wake ni wa kudumu. Bwana Yesu apewe sifa. Wanadamu wanaweza wakakupenda kwa sababu ya mambo unayowafanyia, lakini ukikosa kuyafanya, upendo wao kwako unakoma. Hallelujah. Lakini upendo wake Mungu kwetu haukomi. Daudi anasema they should thank God for his unfailing love. Hallelujah. Kwa nini tunamshukuru Mungu? Sababu upendo wake hauna kikomo kwetu. Anatupenda hata ikiwa hatumpendi. Ndiyo sababu Yohana anasema, for so God loved the world that he gave his only begotten son. Hallelujah. Who are these people? What is the world that God should give his son unto them? Do these people qualify to be loved by God? They had gone astray. They had gone and done contrary against to the word of God. But with their evil acts, God still loves them. The Bible says, for when we were yet sinners, Christ died for us. The love of God is unconditional. God does not love us because we are doing this or doing that. His love is agape love, unconditional love. At times, we say we love people, but just we have some hidden agenda, hidden motive behind our actions for loving them. But when it comes to the love of God, it is agape love, unconditional love. God does not love us because we can do this unto him, because we can serve him. He is omnipresent, omnipotent, omniscient, all-knowing, all-powerful, almighty God. His love is unending Wanafaa wamshukuru Mungu kwa sababu ya upendo wake kwa wanadamu. Haleluya. Hata kama huna kitu cha kuonyesha, manake kuna watu macho walitobolewa na shetani, hawaoni matendo ya Mungu. Amelala, ameamuka, sababu hakuwa na breakfast, anaanza kulalamika, kulaumu Mungu. Nakwambia mpendwa, kuna watu wana breakfast, break second, break last na kila zote, wana break zote kwa fridge, lakini walilala jana, hawakuamka wa break hizo first na second na last, wamelala. Haleluya. Wewe umeamuka, hata kama hujui unaamuka ukienda wapi, inua mikono yako, mshukuru Bwana, mwambie ijapokuwa sina kitu ya kula, lakini umeniamusha, na ikiwa umeniamusha, ninajua kuna kitu umenipangia. You must be grateful unto the Lord. Jamaa mmoja, hawa watu hawaoni, walitobolewa macho na shetani, hawaoni kitu kizuri. Anatembea, analalamika. Malalamiko yake ilikuwa ni nini? Hana kiatu, sababu anatembea mguu chuma, anatembea mguu chuma, analalamika, mimi sina kiatu. Wakati analalamika hivyo, akafika mahali akakutana na kiwete. Haleluya. Anatembea akijivuruta, anajivuruta. Kamuuliza, ndugu yangu, wajua alienda na ile motive yake ya kulalamika, anataka amuonyeshe kiwete vile Mungu akumpa miguu. Anaenda akilalamika kwa moyo, anataka kumsalimia kiwete. Anamwambia, ndugu yangu, unaendeleaje? Kiwete akamzima on the spot. Akamwambia, kaka, namshukuru Mungu. Akaangalia yeye ana miguu, hana nini? Ana kiatu. Haleluya. Na kuna mtu ana miguu ya kuweka hizo viatu, anajivuruta, lakini akamwambia ninamshukuru Mungu. Haleluya. Jamaa akajiangalia, akaona yeye ni mpumbavu. Haleluya. Kile alikuwa anataka kuongea akazima mdomo. Bwana asifiwe sana. Sababu gani? Alipoangalia yule jamaa na vile anatambua matendo ya Mungu, akaona he is not being fair, not fair to God, fair to himself. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu kinasababisha watu wakose shukurani, hawaoni upendo wa Mungu kwao. Ni wachache sana wanaruhusiwa kuona jinsi Mungu anawapenda. Ambia jirani yako unapendwa. Mwambie unapendwa. Hata kama kuna mtu amekwambia upendeki, mwambie unapendwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama kuna mtu amekwambia wewe ni sura mbovu, ambia jirani unapendwa. Hey, hata kama kuna mtu amekuacha ama amekukataa, lakini mwambie unapendwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua mimi nashangaa na watu. Eti sababu fulani amemwambia sikupendi tena. Mtu anakoroga sumu akunywe. We kichwa yako ni mbovu. Unakunywa sumu vipi kwa sababu ya mtu mwingine? Akae na upendo wake. Kabla akupende ulipendwa. Yaani kabla hujafika ulipendwa. Haleluya. Kabla hujazaliwa Mungu alikupenda, na alipokupenda hakunyamaza tu, akamtoa mwanawe, akamwambia Yesu, kwa sababu napenda yule jamaa, wewe utakuwa mahari. Hey, Mungu alikupenda mpaka akatoa mahari, na Yesu ndiye mahari. Akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Hata kama wanasema una sura mbaya ama mdomo kubwa kama yangu, jipe moyo, piga kifua na ujiambie ninapendwa. Hey, ninapendwa na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah. Watu ambao wanakuambia wanakupenda, alafu baadaye wanasema sikupendi. In fact walikuwa wakupendi, walikuwa wanakuenjoy. Manake upendo hauna mwisho. Upendo haugeuki. Upendo wa Mungu ni wa kudumu. Wakati mwingine ukiambiwa sikupendi, shukuru Mungu. Umejua mapema usitumike vibaya. Vitu vingine Mungu anafanya uelewe, uchanuke mapema kuliko upoteze time. Sasa wewe unaanza kulia, unalia na alto tena, bass, soprano zote. Kwa nini uli? Uli, uli, uli. Yaani hata haukuli. Uli unalia. Kwa sababu ya nani? Ya mtu. Mtu mlikutana na meno 32 kwa mdomo. Meno yake makubwa 32. Na wewe una yako makubwa 32. Hey. Eti mimi najimaliza. Unajimaliza. Kichwa yako ni mbovu. Hallelujah. Ukijimaliza jehanamu inakungojea. Siongei na wewe uko hapa, naongea na huyu ananitazama. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. They should thank God for his unconditional love. Sikiza nikwambie, wewe uliyeumbwa na Mungu, you matter a lot in the eyes of the Lord. Wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtu wa muhimu. Ndio sababu Mungu amekuhifadhi hai. Unafaa umshukuru kwa sababu anakupenda. We, geukia jirani umwambie halo halo. Bwana asifiwe sana. Halo, angalia hapa. They should thank God for his unconditional love. Hey, unconditional love. Unajua upendo zingine zetu wanadamu, usiponifanyia hivi sifanyi hivi, usiponifanyia hivi haunipendi. Halo, Mungu umfanyie usimfanyie, anafanya nini? Anakupenda vile ulivyo. For your information, all of us we are unpendable. Hiyo kizungu inaingia. Eh? All of us, due to our fallen nature in sin, we are unpendable. We don't qualify to be pendwed. We don't qualify to be loved. Hallelujah. But vile tulivyo, angalii kichwa kubwa, angalii masikio kubwa, angalii macho makubwa, madogo, mdomo kubwa, angalii. Mungu anakupenda vile ulivyo. Hallelujah. Jitie moyo na ujiambie ninapendwa. Hata kama walikuambia upendwi, wakati mwingine jitie moyo na umwambie ninapendwa. Tena anayekupendwa si hawa jamaa wanatembea hapa. Yeye yuko juu. Yeye yuko juu. Yeye yuko juu. Upendo wake uko juu, furaha yake iko juu, matendo yake yako juu. Yaani upendo wake kwako ni first class. Hey. Hallelujah. Wanafaa wamshukuru Mungu kwa sababu anawapenda. Reason for thanking God. Kwa nini tushukuru Mungu? Anakupenda. Hey. Unajua kuna watu hata wao wenyewe wanakosa kujipenda na wanapendwa na Mungu. They hate themselves. Hallelujah. Wakati mwingine jipende. Ambia jirani yako wakati mwingine jipende. Kando na kupenda watu wengine, wakati mwingine fanya nini? Unajitreat wakati mwingine. Unanunua soda unapenda gani? Fanta ile kubwa 2 liters. Unakaa unasema this is for me. Hallelujah. Why? Because I'm loved by the Lord. Na unamwalika Bwana, unamwambia shuka hapa to enjoy hii soda. Lakini for your information, wewe ndio utakuwa the greatest beneficiary wa hiyo soda. Yaani unakunywa pale unasema hii ni yangu na Bwana kwa sababu ananipenda. Hallelujah. Bwana asifiwe sana.
Kuna watu wanajichukia wenyewe, ni wagumu kwao. Wana pesa lakini wanashinda njaa. Pesa iko kwa mfuko. Kama ni wewe mwambie hiyo roho ishindwe. Kwa sababu pesa utaacha hapa. Tumia pesa ikuzoee. Kula pesa unatengeneza. Hujashiba umesave.
Aha. Pesa utas.
Una develop ulcers kwa tumbo. Kwa sababu gani? Wale minyoo wa tumbo wametafuta kitu ya kukula hawana, sasa mpaka wanakula matumbo yako. Wanatoboa, ni empty. Una save. Mwambie jipende wewe. Mwambie charity begins at home. Una pesa, Bluebird unanunua mwaka mpaka mwaka, Disemba mpaka Disemba. Ndio sasa utanunua ile Bluebird ya 500 grams. Disemba tu. Siku zingine ni mkate kavu, chai rangi, nyama unangojea. Nyama unangojea, mnapika sima. Wakati jirani amekaranga nyama ile kaharufu ndio unakula nayo. Unajitia moyo na nyama, harufu ya nyama za jirani. Ambia jirani hiyo roho ishindwe. Mwambie jipende. Sometimes treat yourself well. Hey, unakula unajiambia mimi ndio natafuta. Hala? Nini? Hey, Bwana asifiwe sana. Sasa kuna watu wanapendwa na Mungu hawajipendi. Hawajipendi. Sika nguo kazuri wanaweza jinunulia, wana save. Hallelujah. Tusiende sana. Reason for thanksgiving, because you are loved by God. Because you are loved by God. Unapendwa. Angalia mtu, usiniangalie, mwambie unapendwa wewe. Mwambie kikwenu. Mwambie unapendwa. Muulize nani huyu alisema upendwi. Mwambie for your information, unapendwa. Wamshukuru Mungu kwa sababu wanapendwa. Hallelujah. Hallelujah. Before they say I love you. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Be grateful to the Lord. Wacha nikusurprise. Siku moja hiyo sima na nini? Ile watu hawadhamini sana. Eh? Sima na sukuma. Hiyo ndio mnadharau. Hiyo ni nzuri. Ile unadharau unaweza kuiwekelea kwa meza. Ukimshukuru Mungu, ilikuwa sima na mchicha. Ukisema amen inageuka kuku. Eh? Eh? Hauamini inafanyika? Hauamini? Ndio sababu haifanyiki kwako. Si kwamba haifanyiki. Ni wewe ndio una nini? Huna imani. Beba imani siku moja. Hallelujah. Unamwambia Bwana nakushukuru kwa ajili ya hii sima na kuku, na ni mchicha iko hapo juu. Ukisema amen. Hey, wewe kwani usomi Biblia? Jamaa walikuwa jangwani wanalia, tumekula mkate miaka mingi mana. Bwana akamwambia Musa, waambie kesho kuku zinaruka zinaingia kwao. We, kuku ya jirani isiruke ingie kwenu. Ukasema ni Bwana ameleta. Utafungwa. Hallelujah. Utawekwa ndani. Najua inaweza kuruka ukasema pastor amesema Bwana ametumana. Hapana. Mungu ana njia zake. Siku moja watu wa kushukuru tunaonaga Mungu. Siku moja watu wangu siku hizo za nyuma wakanikausha. Tumekaa sana hatujawahi kula kuku. Na mimi nikabeba imani. Nikamwambia leo kama Bwana aishivyo tunakula kuku hapa. Na nikatoka nikaenda, tulikuwa tunaishi pale hapo kwa kina mama Kamu hapo kando. Nikaenda nikaasa huko, sikupata kitu mwanangu. Nikarudi jioni. Nikirudi jioni, ahadi. Mama anajua kuweka zile ahadi. Si ulisema leo ni kuku? Nikajitia moyo nikamwambia ya maji yawekwe kwa njiko.
Kuku inaliwa hapa. Imani. Ambia mtu imani. Wewe ni imani hauna. Rafiki yangu anaitwa Agoi Martin. Moja. Hapo ndio niliona Mungu yuko. Jamaa alitumia maandiko. Unga hautapungua kwa ndebe. Kulikuwa na kaunga robo. Akapika sima na unga ikabaki. Imani. Sikwambii mambo ya watu wa Biblia. Martin Agoi. Ukimuona muulize wale mnamjua. Ndugu yake Pastor Joram. Imani tukiwa tunaishi pale. Sasa mimi nimetoka aso hakuna kitu. Mama ananiuliza, ulisema leo ni kuku. Tumejipanga kuku. Sikiza baba. Kamwambia tunaikula, yuko hapa muulize. Haleluya. Basi nikiwa pale ndani, kuna mama anapita pale. Ametoka kununua kuku. Ananunua kuku, miguu yake tu inamuongoza kwa nyumba yangu. Anakuja anabisha mlangoni. Na mimi sasa natoka. Sitoki kwamba ninaenda kumlaki. Nilikuwa natoka tu ni poteze poteze time, manake nimesema tuna kuku inakuja. Sasa vile nafungua gate, nikitoka pale nakutana na mama na smile. Ananiambia, "Hey pastor, nimesikia tu hii kuku nilikuwa tunaenda kukula, lakini nasikia hii kuku ni yenu." Nikacheka, nikachukua, nikacheka. Na nikamwambia barikiwa sana, hata usiingie, wewe enda tu. Haleluya. Nikaja nikapatia mama. Unajua aliona kama nilikuwa nimetumana, lakini sikutumana. Ambia mtu imani. Mungu anatoshelesha watu. Haleluya. Sasa wewe hata unalalamika kwa kila kitu. Bwana asifiwe sana. Si Mungu atosheleshe mahitaji yako. Mungu atosheleshe mahitaji yako. Mahali ulitarajiwa kuaibika, hiyo word inayoitwa kuaibika ama being ashamed ama shame on you iondoke kwa anga yako. Nasema neno shame on you haitakuwa sehemu yako. Kila roho iliyotumwa kukuaibisha, Bwana aibadilishe. Mahali pa aibu, heshima iingie. Mahali pa kudharauliwa, kibali cha Bwana cha kuheshimika kikalie maisha yako. Pigia Bwana makofi mazuri. Pamune Nyasaye, pamune Nyasaye. Pigia Bwana makofi mazuri. Hey! Hello! Wampende kwa sababu anawatoshelesha na kukula. Hata kama umekula ya kung'ang'ana, kung'ang'ana ifike mwisho kwa jina la Yesu. May the Lord become provider over your life in the name of Jesus. Sio mshangilie Bwana kwa makofi mazuri.
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Haulinganishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Wewe Mungu wangu.
Haufananishwi na kitu kingine.
Wewe Baba yangu.
Haufananishwi na kitu kingine.
Sharabagadayada. Wewe Baba yangu wewe.
Haufananishwi na kitu kingine.
Wewe Yesu wangu wewe.
Haufananishwi na kitu kingine.
Oh, wewe Yahweh.
Haufananishwi na kitu kingine.
Wewe mtunza maagano.
Haufananishwi na kitu kingine.
Oh, haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi Baba.
Haufananishwi na kitu kingine.
Lift your voice unto the Lord. Mwambie wewe ni wa pekee. Asante Bwana kwa upendo wako. Asante kwa utetezi wako. Asante kwa uaminifu wako.
Umenipenda Bwana, umekuwa mwema kwangu, umekuwa mwema, umekuwa mwema Bwana. We worship you, Lord. We thank you, Jesus. Shukuru Bwana, mwinulie sauti yako. Shukuru Bwana kwa neema yake. Shukuru kwa utukufu wake na nguvu zake. Mwadhimishe Mungu wa matendo. Tambua matendo ya Bwana. Tambua aliyokutendea. Tambua ukuu wake. Iribahandarabashagadayada. Rikatayadilababozadaya. We worship you, Lord. I give you glory. I lift your name, oh Lord. I worship you, Lord. I worship you. I give you glory.
I give you glory.
I lift your name.
I lift your name, oh Lord.
We worship you, Lord. We worship you, King. Come on, go.
We worship you.
We give you glory, Lord.
We give you glory.
We lift your name.
We lift your name, oh Lord.
In my life you have been faithful. Somebody.
In all my life you have been so, so good. Every breath that I am able, oh, I sing, oh, I will sing of the goodness of God. In all my life, we sing together. In all my life you have been faithful. In all my life, in all my life you have been so, so good. For every prayer, every prayer that I am able, oh, I will sing for the goodness of God.
Consider his goodness. His goodness endures forever. Lord, your goodness.
Thank you, Jesus.
Your goodness. Your faithfulness. Your goodness is
after, is running after.
Your goodness is running after me. May the goodness of the Lord run after you. Mwinulie Bwana mikono yako.
After me. We sing together. Your goodness is running after, running after me.
is
Your goodness, your goodness is running after, is running after me. Your goodness, your goodness is running after, running after me.
is Lift your hands. You may be standing before the Lord.
Father Lord, we thank you for this hour, this moment, and this time.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oh God.
We bless you for what you've done in our lives.
Bless you, Jesus. Lord.
You've been faithful to us. Thank you for your care. Thank you for your love. Thank you for your joy. Thank you for your peace upon our lives. The far we've come, it has costed your mercy and your love. Lord, you've said, let them give thanks to the Lord for his unfailing and his wonderful deed, for he satisfies the thirsty and fills the hungry with food and good things.
Thank you, Jesus. Lord.
Father, we pray that Psalms 107 verse 8 and 9 will be our portion in this present life.
Oh yes, Lord.
In the name of Jesus. Thank you for your word. Thank you for your people. I pray that you're going to open up their eyes, that they may see the reason for their thanksgiving. We honor you, God, in advance. We celebrate your doings and we acknowledge what you've done in our lives. In Jesus' name. Mtazamaji wangu mahali ulipo, unayenitazama kwa jina la Yesu, naomba tu ukawe tayari kumpokea Kristo Yesu katika maisha yako. Huenda unasema sijaokoka na unataka kumpatia Yesu maisha yako, mchana huu ni wako.
Majina.
Unaweza kufanya hivyo tu kwa kuamini ukiwa pale ulipo. Distance is not a barrier. Na ukampa Kristo maisha yako akayatawala. Unasema nitaokoka namna gani? Ni rahisi tu. Amini kwa moyo wako na ukiri kwa kinywa chako, kama anavyosema Warumi 10:9, kwa moyo mtu amini na kwa kinywa ukiri hata akapata wokovu. Basi uko tayari? Naomba urudie maneno haya nyuma yangu. Wekelea mkono mmoja kwa kifua chako. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako.
Yesu, naja mbele zako.
Nimegundua unanipenda pamoja na ninayoyapitia.
Nimegundua unanipenda pamoja na nayoyapitia.
Naomba mchana wa leo ukafute jina langu kwa kitabu cha mauti, ukaandike jina langu kwa kitabu cha uzima.
Naomba mchana wa leo kafute jina langu kwa kitabu cha mauti. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima.
Simtaki shetani na kazi zake.
Simtaki shetani na kazi zake.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa na kunikomboa.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa na kunikomboa.
Nisaidie katika hii safari.
Nisaidie katika hii safari.
Ponya roho yangu, ponya mwili wangu, ponya nafsi yangu.
Ponya roho yangu, ponya mwili wangu, ponya nafsi yangu.
Baraka zako ziambatane nami.
Baraka zako ziambatane nami.
Kwa jina la Yesu ninaokoka na kuamini.
Kwa jina la Yesu ninaokoka na kuamini.
Naomba tuombe. Mfalme na Mungu mwenye nguvu, namuinua mtazamaji wangu. Wengine wanayo matamanio na mahitaji. Wengine ni mgonjwa. Mkono wako wa uponyaji unyooshe juu yake, ukamponye kwa jina la Yesu. Nakemea kila maradhi, kila maonevu na magonjwa hayatakuwa sehemu yake. Bwana, ukamfungulie milango, ukampe amani ya moyo. Unasema wataingia ndani yako na watatoka nje wakapate malisho. Hivi Bwana, ukamtangulie, ukamtetee na kumuonekania. Kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mkombozi, ninaomba na kuamini. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mazuri. Hallelujah. Basi mtazamaji wangu, Mungu akubariki kwa kuungana nasi kila siku kama ya leo katika hii runinga yako. Majina yangu ni Apostle Joseph Mururu. Mungu akubariki. Wewe ambaye umeokoka, tafuta kanisa lililo karibu na wewe ambalo Kristo anahubiriwa, wokovu, toba ya msamaha wa dhambi, ubatizo wa maji mengi na kurudi kwa Yesu mara ya pili kunatangazwa. Na Mungu wa amani atakubariki, atakutendea mema. Pia kama kipindi hiki kinakuwa baraka kwako, unaweza kuwa baraka pia kwa kusapoti kipindi hiki kwa matoleo yako ama sadaka yako. Kwa hiyo namba yetu ina run hapo chini, na Mungu wa amani atakubariki. Kama uko nje ama uko karibu na mji wa Mombasa, basi unaweza kujiunga nasi katika kanisa la Great Harvest. Tuko barabara ya kona ya zamani.
Opposite Mtongwe Youth Polytechnic.